Siri tano kubwa za mafanikio bila kumtegemea mtu. Kila binadamu ameumbwa na kiu ya kufanikiwa katika kila anachofanya. Na mafanikio ndio kilele kikubwa cha maisha ya kila mtu. Unaposema mafanikio, watu wengi huwaza juu ya utajiri. Ila kuna utofauti kati ya utajiri na mafanikio kiuchumi. Unaweza ukawa tajiri lakini bado haujafikia malengo. Na watu wengi hujiingiza kwenye vitendo vibaya ili kupata utajiri. Mafanikio ni malengo uliyoyaweka na hatimaye kuyapata. Lakini utajiri unaweza ukapata kitu ambacho hukuwa umepanga kukipata na ukawa tajiri. Lakini kumbuka, sio lengo ulilokuwa umelipanga kupata. Mfano, nimeweka malengo ya kufungua duka kubwa ili nifanikiwe. Lakini akatokea mtu akanishauri niwe mkulima. Nikawa mkulima, nikalima na nikafaidika na nikapata hela nyingi, hatimaye nikawa tajiri. Lakini kumbuka, sijaweka lengo hilo kwa sababu niliweka lengo la kufungua duka. Na ndio maana napenda kukuambia kuna utofauti kati ya utajiri na mafanikio. Ninachoamini, kufanikiwa kweli ni kutimiza malengo uliyoyaweka na siyo malengo aliyoweka mtu au rafiki yako, maana baadaye yatakuumiza na kukuumiza moyo. Kwa utangulizi huu, naamini umenielewa. Nami nitaenda kukueleza siri tano za kufanikiwa kwako. Siri ya kwanza, kujiamini. Mafanikio ya kweli yanaanza na wewe mwenyewe kujiamini na kutambua uwezo wako wa kufanya jambo fulani. Amini uwezo wako ulionao na usijishushe thamani yako. Amini kila unalofanya ni sahihi. Siri ya pili, kuthubutu. Ukitaka kufanikiwa lazima uthubutu. Hata kama watu watakucheka na utafeli kwa wakati huo. Na usikubali kushindwa bila ya kujaribu. Weka jitihada zako na nguvu zako katika kuthubutu. Siri ya tatu, panga na kutekeleza kwa vitendo. Tambua, ukishindwa kupanga ujue umepanga kushindwa. Kuwa na mipango inayopangika na kutekelezeka kwa vitendo. Usiwe na mipango mikubwa isiyoweza kutekelezeka. Pia fikiri ni wapi utapata rasilimali na jinsi ya kutekeleza, na mpango wako ukupe nafasi ya kusimamia. Kumbuka, mipango haitakuwa na maana kama hautaweza kutekeleza kwa ufanisi. Na ukishindwa kutekeleza mpango, rudi nyuma na uangalie ni wapi ulipoteleza ili kurekebisha, na sio kufuta mpango bila sababu ya msingi. Siri ya nne, tengeneza mtandao na mawasiliano. Penda kuwasiliana na watu mbalimbali na usijifungie katika dunia yako. Hakikisha kila unayekutana naye unampa nafasi ya kumfahamu kama mtu anayeweza kuwa sehemu ya daraja bora la kukusaidia kufanikiwa au kuwa sehemu ya mtandao wako. Penda kuwasiliana na watu uliokwisha kuwafahamu ili isionekane unawatafuta wakati wa shida tu. Pia jipime ni watu wangapi unaowafahamu na ni wangapi wasiokufahamu. Mfano, wewe unamfahamu mfanyabiashara fulani, jiulize, je, na yeye anakufahamu? Kama hakufahamu, tambua sio sehemu ya mtandao wako. Lakini pia angalia mawasiliano yako, wangapi wanakufahamu na wangapi wasiokufahamu katika biashara unayofanya au kazi unayofanya. Siri ya tano, kuwa mkweli na mwaminifu. Unapokuwa mkweli na mwaminifu, inasaidia watu kuwa msaada kwako na kuwa sehemu ya mtandao wako kwa watu wengine. Maana usipomweleza ukweli hawezi kukusaidia. Naamini ukifuata njia hizi tano na kuendelea kumwomba Mungu, hakika utafanikiwa sana. Napenda kukushauri, kila unalolifanya upende kumtanguliza Mungu na pia ujiamini kwa kila unalolifanya, nao utafanikiwa.
Ili kupata taarifa zetu, subscribe na bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante.